Soka. Gazeti hili ni gazeti ambapo ni la maeneo ya Jangwani pale, kwani rangi tu zenyewe zinaonyesha. Na habari kubwa hapa ni funga kazi, Simba sasa yashusha mitambo ya mabao, wakabidhiwa mikononi mwa Kerr. Ni maeneo ya mtaa wa Msimbazi, sio Jangwani, samahani. Kwani rangi zenyewe ndio zinavyoonyesha. Vile vile katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hilo, Kerr anasema mkinizingua naleta wazungu. Mapunda asema sikuikacha Simba nimeachwa. Msenegal mpya aweka historia Simba, na Msimbazi wampata mrithi wa Mafisango. Niang aondoka kwa huzuni Simba, na makocha Simba wafumua kikosi cha ligi kuu. Tukiingia katika anga za kimataifa ni kwamba Van Gaal hajakata tamaa kwa Pogba na El Hadji Diouf akimbilia kwenye siasa. Tukienda katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari ni nyingi kama vile tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza. Kwa hivyo tunakwenda katika ukurasa wa tatu ambapo pia habari ni zile zile tu, ikiwa kama tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasoka ambapo habari kuu hapa ni kuhusu Chelsea Football Club na jeuri ya fedha, Mourinho kuizidi kete Manchester United. Naona ni hayo tu ya kuweza kuyanukuu kutoka kwenye gazeti hili la Mwanasoka. Tukiingia katika habari za kitaifa na kimataifa, tunapata gazeti la Mtanzania ambapo habari kuu, Lowassa asema Lowassa vizingiti kila kona, azuiwa kutumia viwanja vya Jangwani, manispaa yasema vimechukuliwa na CCM. Mbatia asema ratiba ya Ukawa itabaki pale pale, hawayumbishwi. Dondoo muhimu katika ukurasa huu wa kwanza ni pamoja na ni muhtasari tu wa mambo ambayo yamekuwa yakitokea. Hata hivyo, Magufuli asema mawaziri wangu watafanya kazi usiku na mchana. Masha atoka Segerea na Samia aitupia dongo wilaya Hai. Katika ukurasa wa pili, Masha atoka Segerea Bashe asema uchaguzi wa mwaka huu ni mgumu. Samia aitupia dongo Hai. Na katika ukurasa wa tatu, Lowassa kuzungumza na wanawake nchi nzima. Mawaziri watafanya kazi usiku na mchana. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania ikiwa ni habari za michezo. Nuru the Light kutumbuiza New Habari Leo, na Pluijm sema Yanga sasa kanyaga twende. Simba ya shangaa wanaobeza usajili, na wachezaji Stars wahenyeshwa Uturuki. Arsenal kupambana na Tottenham Capital One. Na naona ni hayo tu tuliyoweza kuyaona kutoka katika gazeti hili la Mtanzania. Tunalo gazeti la Mwananchi ambapo habari kuu ni Ukawa wafanyiziwa, manispaa Ilala ya wakatalia kuzindua kampeni viwanja vya Jangwani Jumamosi, na CCM yadai vitatumiwa na wasanii kwa siku tatu kwa ajili ya kufanya matamasha. Magufuli afanya kazi kunadi wabunge, na CCM Chadema wachuana kurusha matangazo ya TV. Mahakama ya mwachia Masha kwa dhamana, na Hispania yaweka rekodi Ulaya. Majeruhi wa bodaboda wajaza wodi Muhimbili, na ACT Wazalendo kuzindua kampeni Jumapili Mbagala. Na kwenda katika ukurasa wa pili, ACT kuzindua kampeni Jumapili, majeruhi wa bodaboda. Na katika ukurasa wa tatu, Chadema yadai kunasa kadi 36 za kupigia kura. Magufuli afanya kazi ya ziada kuwanadi wabunge. Na tunapokwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi, ikiwa ni habari za michezo, kocha Simba aiga mbinu za Azam. Na kuna muktasari tu hapa wa mfumo wa 3-5-2, ni mfumo unaotumiwa na Azam ambao Simba wameanza kucheza dhidi ya Mwadui. Pia kuna mifumo mingine kama 4-4-2 Na mambo mengine mengi kuhusiana na dondoo za kocha wa Simba aiga mbinu za Azam. Mawakala wazingiza chaka Yanga na Simba. Na kuna habari picha ikiwa ni hapa mbio tu. Tunaangalia gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kuu ni Lowassa adhibitiwa na Masha atoka rumande, Chadema yanasa kadi feki za BVR na Simba yatimkia tena Zanzibar. Katika ukurasa wa pili na watatu habari ni hizo hizo tulizoziona katika ukurasa wa kwanza kumhusu Lowassa na NEC nayo ya muonya. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Tanzania Daima, Javu warejea Mtibwa, Zahir atua stand. Simba SC yatimkia tena Zanzibar na aliyeitosa Simba aibukia Afrika Kusini. Tukiangalia gazeti la Nipashe, habari kuu ni Ukawa wasema wanahujumiwa. Manispaa ya Ilala imezuia uzinduzi wa kampeni za Ukawa Jangwani kwa kuwa siku hiyo kutakuwa na shughuli nyingine ya CCM. Habari picha ni kama tunavyoona katika ukurasa huu wa mwanzo wa Nipashe. Na Dr. Magufuli awaahidi ajira walioanguka kura za maoni CCM. Katika ukurasa wa pili, mifuko ya jamii isiyolipa mafao kwa wakati yaonywa. Vile vile yajeruhiwa vibaya kwa kumwagiwa mafuta. Na kwa ufupi ni kwamba wawili kotini kwa shitaka la wizi wa kutumia silaha. PPF yapanua mafao ya mwanachama na vile vile mgombea ubunge Manyoni amwaga ahadi. Katika ukurasa wa tatu, Masha toka gerezani na mchungaji atuhumiwa kwa mauaji. Vile vile JK anatuachaje, zimebaki siku 58 tu. Kuna makala ambayo yanazungumzia uhuru wa habari, afya na hali ilivyo. Na kwenda katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Nipashe ikiwa ni habari za michezo. Striker Mali atua Simba SC. Dembele aliyezaliwa Desemba 25, 1986 ametua nchini akitokea katika klabu ya JS Kabylie ya Algeria na hatapewa mkataba mpya mpaka atakapoonesha viwango.